Ambapo sisi Tanzania, Kenya na Uganda tutakuwa wenyeji. Sisi nchi hizi tatu tumeipa jina AFCON hii inaitwa Pamoja AFCON, kwa sababu ni kwa mara ya kwanza katika historia ya bara la Afrika nchi zaidi ya moja inaandaa mashindano kama haya. Kwa hiyo tunaita Pamoja AFCON. Lakini kabla ya Pamoja AFCON, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka huu Septemba nchi hizi tatu zitakuwa wenyeji wa pamoja wa mashindano ya CHAN. CHAN ni AFCON ya wachezaji wa ndani, inatumika kama rehearsal kabla ya kwenda kwenye AFCON kubwa. Kwa hiyo tayari tunaendelea na maandalizi hayo. Sisi Tanzania tutakuwa na vituo viwili, Dar es Salaam na Zanzibar. Kenya vituo viwili na Uganda pia watakuwa na vituo viwili. Sasa nikiongelea AFCON ya 2027, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa Tanzania tutakuwa na viwanja vitatu. Kiwanja cha kwanza ni cha Benjamin William Mkapa ambacho kama ambavyo nimesema kitakuwa tayari 24 Agosti, cha Amani pale jijini Unguja Zanzibar. Na tunaona kabisa Disemba mwaka jana uwanja ule ulizinduliwa rasmi, kwa maana uko tayari. Uwanja wa tatu ni uwanja wa Arusha ambao tayari tunategemea ndani ya mwezi huu wa pili mkandarasi atakabidhiwa site. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeyasema haya ili kuwatoa hofu waheshimiwa wabunge na kuwatoa hofu wa Tanzania wote, na saba yanakwenda vizuri kwa sababu tayari viwanja viwili vipo, na cha tatu kwa maelekezo na ahadi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tutaumaliza kwa wakati na sisi tutakuwa wenyeji. Hatuwezi kukubali kupoteza heshima hii ambayo bara la Afrika limetupatia. Kwa hiyo hivyo nichukue nafasi hii kuwatoa hofu waheshimiwa wabunge, kuwatoa hofu wa Tanzania wote. Ya maandalizi AFCON yanakwenda vizuri, tutakwenda kwa wakati. Na kwenye hili nimpongeze sana Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, waziri wa fedha, yuko kwenye hatua za mwisho kuhakikisha kwamba programu ya EPC plus F inakamilika na ndani ya mwezi huu Februari uwanja wa kisasa kabisa utajengwa katika jiji la Arusha, na uwanja huu tayari sisi tumeshaupa jina, unaitwa uwanja wa Sabetu huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, umeongelewa uwanja wa Dodoma. Uwanja wa Dodoma sio sehemu ya maandalizi ya AFCON. Uwanja wa Dodoma ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, hususani katika ibara ya 243 capital A. Chama cha Mapinduzi kiliahidi kitajenga uwanja wa kisasa jijini Dodoma. Sasa huu ndio utekelezaji wa uwanja sambamba na ule wa Dodoma ili tuweze kukaa vizuri zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwa mwenyeji sio tu kuwa na uwanja, lakini kuwa na timu nzuri. Tunajipanga. Kama mmeona timu yetu ambayo imekwenda AFCON sasa hivi ilikuwa na wachezaji takribani 7 ambao wana umri wa miaka chini ya 22. Wengi hawakucheza, walikuwa wamekaa benchi, lakini pale benchi ni darasa la wao kujifunza. Mwaka huu wamekaa. AFCON ya mwakani 2025 tunataka tupambane ili wacheze angalau nusu. Ikifika 2027 hawa under 23 ndio watakuwa wachezaji ambao watatuvusha. Lakini nisisitize hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia tulikuwa na wachezaji 27 waliokwenda AFCON. 13 wanatoka kwenye vilabu vya ndani, 14 wanatoka kwenye vilabu vya nje. Nipende kuongelea hivi vilabu vya ndani. Ni vilabu vitano ambavyo ama au vimeshiriki mashindano ya Afrika. Hivyo ushiriki wa vilabu vyetu katika mashindano ya Afrika inawakomaza wachezaji wetu kuweza kufanya vizuri zaidi kwenye timu ya taifa. Mfano mzuri hapa, timu yetu ya taifa imesifiwa sana kwamba ilikuwa na ukuta mzuri, ndio maana tuweza kutoa suluhu zile mechi mbili. Ukuta ule mzuri, tunaongelea wachezaji wawili pale katikati kwenye central defense, Mwamnyeto na Bacca ambao wanachezea Dar es Salaam Yanga African. Yanga walifika fainali mwaka jana na safari hii wanacheza Champions League. Uzoefu ambao akina Bacca na Mwamnyeto wameupata wakiwa Yanga ndio unatusaidia sasa. Hivyo tunaendelea kuimarisha ushiriki wa vilabu vyetu katika mashindano ya Afrika ili tukishanganya na wachezaji wale wa nje tuweze kupata timu nzuri zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, imesemwa hapa kwamba uwanja wa taifa wa Benjamin Mkapa na tunafanya vizuri katika eneo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nia ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba sekta hizi tatu, utamaduni, sanaa na michezo, zinafanya vizuri, zinaendelea kufanya vizuri, na sisi wasaidizi wake Tutaendelea kumsaidia hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme moja tu la mwisho.
Malizia Mheshimiwa, muda umekwenda.
Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametuagiza sisi wasaidizi wake kwamba tuchukulie hizi sekta tatu za utamaduni, sanaa na michezo kama ajira na uchumi. Na sisi tumepokea falsafa hiyo, tunaifanyia kazi, na ndio maana sekta hizi zinaongoza kwa ukuaji wa asilimia 19. Tunachotaka kukifanya sasa, asilimia hizo 19 tuweze kuzitafsiri katika uchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana na ninaunga mkono taarifa ya kamati.
Asante sana. Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, mtoa hoja ajiandae.